Muria Koria. Bwana asifiwe. Wacha nione salamu za hewa. Bwana asifiwe. Asante. Thank you very much. Basi viongozi wote ambao wamefika hapa siku ya leo pamoja na maaskofu na viongozi wa kanisa, waumini wote, kwanza kabisa nawasalamia tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Nachukua nafasi hii kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kunipatia bahati leo kuungana na nyinyi na pia kusimama katika huu udongo wa Teso. Nasema ni asante kwa makaribisho mazuri. Ya pili nasema ni asante kwa sababu ya askofu wetu ambao wako hapa na hasa askofu ambaye ametuhubiria. Mimi naunga mkono na nimekubaliana kabisa na vile neno la Mungu limesema kupitia Askofu Kioo mambo ya jukumu la kanisa na jukumu la serikali. Nataka nithibitishe kama vile mtumishi wa Mungu amesema, serikali ya Kenya inaheshimu kanisa na haina mabishano au mashindano yoyote na kanisa ama dhehebu yoyote ama dini yoyote. Wacha nirudie, I want to confirm what the man of God has said here, and I want to agree fully with the sermon of the day. And I confirm that the government of Kenya is not in competition with the church. The government of Kenya respects the church and considers the church as an important partner to the socio-economic well-being of the people. Imesema ya kwamba sisi kama serikali tunatambua kazi nzuri ambayo kanisa inafanya kuhubiria watu wetu, kupigana na maovu katika jamii, kupunguza mambo ya uhalifu, kupunguza utumiaji wa vileo vya kupindukia, na ile kazi kanisa inafanya inaambatana na malengo ya serikali ya kujumuisha wananchi katika maendeleo na mambo ya manufaa kwa maisha yao. Kwa hivyo vile tunakazana kujenga barabara, kuweka stima na maji, kanisa inatusaidia kwa hiyo kazi ili kuwe na wananchi wakamilifu na wananchi ambao ni wananchi wenye maadili mema, ambao vifaa hivi tunapatiana kama serikali vitatumika kuinua maisha yao. For the avoidance of doubt, the state is not in competition with the church or any faith. Instead, we value the partnership of the church and indeed all religions in trying to make the citizens of Kenya God-fearing and people concerned with their own development. Kwa hivyo mimi nataka tu nikuhakikishia askofu, hata mahali mmesikia saa ingine mambo kidogo kidogo ya mabishano, sisi tunasema hatungetaka kuwe na mvurutano wa aina yoyote baina ya serikali na kanisa. Nimesikia mijadala mingi kuhusu mambo ya vile makanisa tofauti tofauti yangetaka kusaidiwa na viongozi. Makanisa mengine yamesema ya kwamba yanaalika viongozi kusaidiana nao kujenga makanisa na hawaoni shida yoyote.
Na ile michango inatolewa ya kujenga makanisa, makanisa mengine yamesema itangazwe for accountability, ndio ijulikane ni hela ngapi, for purposes of transparency and accountability. Kweli si kweli? Lakini kuna makanisa mengine pia wamesema hawataki tutangaze. Kuna wengine pia wamesema, lakini sijasikia hao. Lakini wacha tu niseme ya kwamba sisi tutasaidiana na kanisa kulingana na jinsi wanavyotaka. Wenye wanataka kuwasaidia kama hawa maaskofu na viongozi ambao wako hapo wa kanisa wamesema tukuje tusaidiane nao, tutasaidiana nao. Wenye labda hawataki msaada na wametosheka pia tutawaheshimu na hatutakuwa na shida. So we will cooperate with the church in the manner in which the church wants. Sijui kama tunaelewana. Hiyo ni heshima kwa kanisa. Hao viongozi wamesema tusaidiane, tutaendelea nao. Wale hawataki pia tutaheshimu hiyo, ni uamuzi wao. So there is no dispute whatsoever. And we do not intend to get into an exchange with men and women of faith, because even ourselves, we are people of faith. We honor God and we honor the leadership of churches and the leadership of all faiths. Jambo la pili, mimi nimefika hapa leo, hata kama tunafanya mambo ya kujenga makanisa, na lazima niwaambie jinsi tunajaribu kuharakisha maendeleo katika Jamhuri ya Kenya na vile vile kuhakikisha kwamba hakuna sehemu yoyote ya nchi yetu ambayo itabaguliwa kwa misingi yoyote, misingi ya kikabila, misingi ya dini ama hata misingi ya kisiasa. Rais ametueleza ya kwamba serikali ambayo anaongoza haijalishi nani alipiga kura, nani hakupiga kura, kwa sababu kura ni haki ya mwananchi, na wakati kura inapigwa ni kura ya kutafuta kiongozi, na ule kiongozi anapata kura nyingi anakuwa kiongozi wa wote waliompigia kura na wale hawakumpigia kura, kwa sababu leo hii hatuna rais mwingine, rais ni mmoja, Rais William Ruto, na yeye ndiye rais wa kila sehemu ya Kenya, na Mkenya yoyote akiulizwa alete rais wake ataleta William Samoei Ruto. Kweli si kweli? Kwa hivyo mimi nataka nitangaze ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa ati kwa sababu ya kura, kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya dini, kwa sababu ya kabila, kwa sababu nchi hii ni yetu sisi zote, na hakuna mtu ameandika barua achaguliwe kusini, achaguliwe azaliwe katika sehemu hii ama sehemu ile ingine. Hakuna mtu amechagua mahali atajipata. Wengine wamezaliwa huko kusini, wengine kaskazini, wengine magharibi, wengine katikati mwa nchi, wengine mashariki, but all of us are Kenyans. Mungetaka tuendelee kuishi kwa umoja kama watu ya Kenya? Muko katika umoja wa taifa letu la Kenya? Kwa hivyo viongozi ambao wanaeneza ukabila wajue hao ni maadui wa taifa letu, kwa sababu taifa letu ni taifa moja, tuko na bendera moja, wimbo wa taifa moja, rais ni mmoja, na nchi yetu ile inaitwa Kenya ni nchi moja. Wakati Rais William Ruto amechaguliwa 2022 September, ilikuwa baada ya ule ugonjwa wa COVID-19 ama corona ambao ulisababisha kufungwa kwa uchumi wa nchi kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Ni kweli ama si kweli? Kwa sababu ya ile shida ya COVID-19, uchumi ulikuwa umetingizika kidogo. Bei ya unga wa ugali ilikuwa 240 kilo mbili, 240 250 shillings per kilo. Just check.
Nyinyi muangalie kwa supermarket 240, 250, some brands 230, 2 kilos of ugali. Tulikuwa tunaleta mahindi kutoka nje ya Kenya. Kupitia juhudi ya serikali katika miaka miwili ambayo imepita, Mungu ametujalia na mvua, serikali imetoa fertilizer ambaye iko na ruzuku, ikateremshwa kutoka 7,000 ikakuja 2,500. Hiyo kuteremsha kwa fertilizer na baraka ya Mungu ya mvua na bidii yenu wakulima ndio imetupatia mahindi ya kutosha, tukatoka katika aibu ya kuleta mahindi kutoka nje, tukajitosheleza, na bei ya unga ikapungua kidogo, ile ilikuwa 250 ikapungua, iko average 150 pale, 155, 160, na tunakazana ishuke hata zaidi, ikuje 100, iteremka namna hiyo. Hiyo ndio kazi tumekuwa tukifanya katika miaka miwili imepita. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu. Kupata dola 1 ulihitaji shilingi 167. Kupitia sera ya serikali katika miaka miwili imepita, sasa shilingi ya Kenya imepata nguvu kidogo. Na kupata nguvu kwa shilingi ya Kenya ni kumaanisha ya kwamba gharama ya maisha mwananchi wa kawaida anaimudu, sio vile ilikuwa. Hata kama uchumi haujafika mahali tungetaka, kuna tofauti kubwa, kwa sababu ile shilingi ya Kenya ambayo ilikuwa inagharimu ati upate dola 1 shilingi 167, leo dola 1 ni shilingi 127, 128, 129. Kwa hivyo Kenya, sarafu yetu imepata nguvu ukilinganisha na miaka miwili imepita. Mwezi uliopita, Benki ya Dunia na Shirika la Fedha la Ulimwengu imesema uchumi wa Kenya ambao mwaka wa 2022 ilikuwa uchumi namba 8 katika bara la Afrika kwa ukubwa, imesonga nafasi mbili. Sasa Kenya, uchumi wetu ni namba 6 katika bara la Afrika kwa sababu ya juhudi ya serikali na baraka ya Mwenyezi Mungu. Our economy today is the sixth largest in Africa. We have overtaken Angola. We have overtaken Ethiopia. God willing, going forward, Mungu atatujalia tusonge number 5, number 4, tukiteremka huko tukienda number 1. Unaamini hiyo maneno? Inawezekana ama haiwezekani? It is possible. It is possible. Vile vile tumesukumana na bei ya petroli. Wakati William Ruto amechaguliwa rais 2022, watu wengi hapa Malaba na Busia walikuwa wanaenda kununua petroli Uganda, watu wa Moyale walikuwa wanaenda Ethiopia, watu wa Namanga walikuwa wanaenda Tanzania. Lita moja ilikuwa 217. Tumekazana na tumeteremsha kiasi kati ya 2022 na sasa. Petroli lita moja imeshuka kutoka 217 mpaka 174, difference of 43 shillings. Na tunaendelea kukazana tuiteremshe hata zaidi, ndio mwananchi asipigwe sana na gharama ya maisha. So we are trying to stabilize the macroeconomic indicators of our country. Vile vile tunakazana na kuinua kilimo, kwa sababu watu wengi katika taifa letu la Kenya ni wakulima. Hata jamii yetu ya Teso hapa, nyinyi ni wakulima, kweli si kweli? Si mnalima mahindi? Mnalima sisi, mnalima maharagwe na wimbi na vitu mingi ambayo ni bidhaa mzuri. Kwa hivyo tunasukumana na kilimo, na katika hii mkoa wa Magharibi ni moja ya mikoa ambaye inalima miwa. Umesikia ya kwamba sukari sasa hakuna haja ya kuagiza sukari kutoka nje. Mungu ametusaidia vile vile, na serikali imewekeza kurejesha uchumi wa miwa, ikiwemo hapa Busia County.
Na kaunti zingine za Western na Nyanza. Mumias imerudi na sasa tumeanza kurekebisha zile factory zingine ikiwemo Sony Sugar, Chemelil, Muhoroni, Nzoia na zingine. Tunakazana pia na kahawa, majani chai, maziwa na mambo ya ukulima ambao ndio tegemeo la wananchi. Pia wale wako karibu na bahari ya Hindi na Lake Victoria ikiwemo kaunti ya Busia, tunajenga landing sites na barafu ya kuweka samaki. Njia hizi zote tunatumia ni njia za kuboresha uchumi wa mwananchi wa kawaida, ile tunaita bottom up economic.